Hongera pia kwa kufika katika semina hii, maana watu wamekuwa wakiipuuzia na watu wamekuwa wakiona kama ni jambo la kawaida kabisa linatendeka. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuwa wale mliojitambua mpaka kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Mwokozi. Haleluya. Tukisema CGM unasema moto. Tukisema awi unasema awa. Tunakwenda. CGM! CGM! Awi! Mambo yako vizuri. Naamini ibilisi hayuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na somo moja ambalo niwaulize watu wengine kwa sababu jana tulikuwa ibadani, si ndio? Naombeni kupata jibu. Jana tulikuwa na somo gani? Watumishi wa Mungu, somo jana tuliojifunza ni lipi kwetu? Hatukuandika. Hayupo kutusaidia? Basi nitakwenda kuwasaidia. Tulijifunza somo linasema ya kwamba kujitambua kwa kijana au vijana. Kujitambua kwa kijana au vijana. Self awareness of the boy or boys. Amen. Hilo somo ndilo tuliojifunza jana, kujitambua kwa kijana ama vijana. Tuligundua kwamba kwa nini vijana wengi hawajajitambua. Leo ndiko tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza na somo, napenda kuanza na darasa la maswali na majibu. Sema maswali na majibu. Maswali na majibu. Nyie mliokaa kule wote mkae huku mniangalie mimi. Hatuangalie kule. Angalia mhubiri sehemu alipokaa ni wapi, alafu na wewe umtazame mhubiri, alafu usikilize kwa makini. Haya, jiandae kwa maswali na majibu. Nitakupa kidogo elimu ya darasani ambapo pia inakusaidia wewe kijana kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kuuliza swali. Tuwe makini. Roho ni nini? Roho ni nini? Sijasema Roho Mtakatifu, nimesema roho ni nini? Nahitaji jibu. Roho ni nini? Kwa mara ya kwanza. Yaani kabla sijatembea kwenye somo huwa napenda maswali na majibu ili tujue tuko pamoja, nianzie wapi na nielekee wapi. Hakuna atakayejibu. Mwajei, roho ni nini? Empty. Eh? Haufahamu. Basi tutakwenda kujua roho ni nini. Roho ni sehemu ya uumbaji katika mwili wa mwanadamu. Roho Ni sehemu ya uumbaji. Tuko katika elimu sasa ya kidarasa sasa. Ndio jibu lake. Roho ni sehemu ya uumbaji ambayo ikimtoka mtu hawezi kuwa hai tena. Tumeelewana? Na kwenda swali la pili. Mungu alituumba kwa uzuri na mfano wake. Je, unaamini au unafahamu Mungu alituumba, alitupa maeneo matatu ili tuweze kuishi? Je, maeneo hayo ni yapi? Tarudia swali. Mungu alituumba kwa uzuri na mfano wake. Je, unaamini Mungu au unafahamu Mungu alituumba, alitupa maeneo matatu? Je, maeneo hayo ni yapi ili tuweze kuishi? Mama Nelson, tusaidie. Kuna maeneo matatu ambayo Mungu alituumba kwa uzuri ili tuweze kuishi, akatupa maeneo matatu. Lakini haya maeneo ni yapi ambayo Mungu alitupa ili tuweze kuishi? Mama Nelson anasema duniani. Mwingine? Tunachanganua ubongo, yani hapa tuko kidarasa. Pia ni mwanzo wa kuelewa. Sio ukasema huyu kijana vipi, na kuelewesha, unaelewa. Hata siku moja ukikutana swali na swali hilo uweze kulisolve wakati. Na pia semina za vijana huwa zina maswali na majibu. Tumeshindwa. Sehemu hizo Mungu ambapo alituumba kwa ajili ya mfano wake. Na mimi pia naamini na kufahamu kwamba Mungu alituumba akatupa maeneo matatu. Hayo maeneo, la kwanza ni roho. Eneo la kwanza. La pili nafsi. La tatu ni mwili. Tunaelewana? Darasa tunaelewana? Pia huwa napenda darasa likiwa changamufu, huwa napenda sana. Tusikae kama tumenyeshewa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Jibu lake roho, nafsi na mwili. Tumemaliza kuandika. Tunaenda swali la tatu. Kazi ya nafsi ni nini katika mwili wa mwanadamu? Kazi ya nafsi ni nini? Tajijibu. Kazi ya nafsi ni nini? Tusaidie upande huu. Tusaidiane jamani. Nafsi unayo, hujajua kazi yake ni nini? Kazi ya nafsi ni nini?
Tambua kitu.
Hapana atakayeweza kujibu. Takwenda kukwambia kazi ya nafsi ni nini. Kazi ya nafsi ni kuratibu. Ndio kazi ya nafsi. Nafsi hii inaratibu mambo. Inaratibu kazi ya roho na kazi ya mwili. Ndio kazi ya nafsi. Kwa hiyo kazi yake nafsi ni kuratibu.
Inabeba mambo ya mbinguni, yaani palipo na chanzo cha ubinadamu. Kwa hiyo hii nafsi ni ya muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Kwenye mawasiliano yako, inabeba mawasiliano yako, inabeba mawasiliano yako ya mbinguni na ya duniani, na inabeba maamuzi yako. Hiyo ni kazi ya nafsi. Nafsi hii unapokuwa unachukua maamuzi, jua nafsi inafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi kazi yake ni kuratibu, inaratibu kazi ya moyo, inaratibu kazi ya mwili. Tunaenda swali la nne. Tumebakiza moja tu, ni maswali matano. Tunaingia kwenye neno la Mungu. Kazi ya mwili ni nini? Kazi ya mwili ni nini? Wote tuko darasani, tungependa, yaani ni bora ukawa unajibu hata kama unakosea ukasaidiwa, kuliko kukaa ukatulia unasikiliza. Na hiyo naiongea kwa vijana, hasa vijana, kwa sababu nyie bado hapa duniani mnapaswa kufanya mambo fulani. Kwa hiyo unavyoulizwa swali lijibu, hata kama ukikosea utasaidiwa. Na mwanafunzi mzuri ni yule anayejaribu au anaweza kuuliza ili ajibiwe. Kazi ya mwili ni nini? Nahitaji jibu. Hakuna, tutachelewa. Kazi ya mwili ambao ndio hizi nyama unazoziona hizi nyama unaziona zilizotokana na mavumbi. Kwa hiyo kazi yake mwili kubeba mambo ya duniani, ndio kazi ya mwili. Kazi ya mwili inabeba mambo ya duniani na sio mbinguni. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Inabeba mambo ya duniani, ndio kazi ya mwili. Kumbuka, roho na mwili vinategemea na. Kwa hiyo kama roho na mwili vinategemea nafsi, na mtu yeyote anayeweza kutumia nafsi, huyo hawezi kuanguka hata kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeweza kuitumia nafsi vizuri hawezi kurudi nyuma, kwa sababu mwili na roho vinaitegemea nini? Nafsi. Swali la mwisho, kazi ya roho ni nini? Kazi ya roho ni nini? Nahitaji jibu. Kazi ya roho ni nini? Hakuna. Mbona leo sijaona wale wa kujibujibu hata kujaribu? Kati jana walikuwa wanafanya vizuri kabisa. Jana tulikuwa tuna maswali na majibu, pia kuna watu walikuwa wanajibu vizuri zaidi. Kazi ya roho ni nini? Hakuna. Tawasaidia. Kazi ya roho Inabeba mambo ya ulimwengu wa roho. Ndio kazi ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho inabeba mambo ya ulimwengu wa roho. Tunakwenda kwenye somo. Mwenye kuandika na andike. Tunaingia sasa kwenye somo letu. Somo letu la siku ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 6 linasema kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Wenye kuandika tuandike, wenye kuweka kichwani kazi yetu. Kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Tumeshaandika kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Naamini tayari. Tutakwenda kuangalia hatua sita. Hatua sita au tuseme vipengele sita ambavyo vinaweza kukufanya ukaenenda kwa Roho Mtakatifu. Hatua ya kwanza, vijana wengi hawajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Vijana wengi hawajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa sababu hawana kiu na kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa hauna kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu, hauwezi kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kipengele namba 1. Kinauliza, kinasema hivi: vijana wengi hawajajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawana kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunaelewana darasa? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, tunaelewana? Naona amekaa kimya kabisa. Ni kama mama yangu anasikitika tu. Mtanielewa tu. Mtanielewa tu. Tukasome Warumi 8:14. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Msomaji mzuri unisomee. Warumi 8 mstari ule wa 14. Ndiyo. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Biblia inazungumza kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ni kwa nini? Huwezi kuwa mwana wa Mungu huongozwi na Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na mtoto wa Mungu huongozwi na Roho Mtakatifu. Unasema mimi ni mtoto wa Mungu, wakati ule Roho Mtakatifu hujamkaribisha ndani yako. Kwa hiyo Biblia inasema kabisa, inatufundisha, inatuambia kwa kuwa wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu. Kwa hiyo leo hii mpendwa, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, jua wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Amen.
Jua wewe ni mwana wa Mungu, hata ungefanyaje hayupo wa kukutengua. Tunakwenda kipengele cha pili. Kijana kushindwa kutumia upako aliyopewa na Mungu katika kazi ya Mungu. Kijana hushindwa kutumia upako aliyopewa na Mungu katika kazi za Mungu. Kijana huyu anashindwaje? Anashindwa kutumia upako aliyopewa na Mungu kwa sababu yapo mambo anayoyafanya anaona ni heri kuliko neno la Mungu. Tunaelewana? Kwa mfano, mimi ni kijana. Sasa wakati nipo kijana, nimepewa upako ili nilitumie neno la Mungu. Nashindwa kulitumia kwa kuhubiri, kwa kuimba, kwa vitu mbalimbali vya kujifunza kwa ajili ya Mungu, na kwenda kuangalia season, na kwenda kuangalia TV, na kwenda kucheza mpira, na kwenda kuangalia mpira. Hiyo ni moja ya wewe Mungu kukuacha na Roho Mtakatifu kuondoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa umepewa upako na Mwenyezi Mungu, utumie kama anavyopenda Mungu. Unapokuwa umepewa upako na Jehova, lazima utimize matakwa ya Mungu. Amen. Kwa mfano, tulisema tuna mkutano. Vijana tuna mkutano, si ndio? Sio tulisema mpaka sasa unaendelea, ni semina tunaendeleza. Amen. Lakini katika semina hii kuna mtu amepewa upako huo, anashindwa kuutumia, anakwenda kwenye mambo yake. It is very nothing. Hakuna utakachokivuna. Kwa hiyo hapo hakuna kitu. Kwa hiyo niwaombe tu watumishi wa Mungu, unapokuwa umepewa upako na Mwenyezi Mungu, utumie kama yeye apendavyo. Lazima utimize matakwa yake. Usifanye vitu kwa kufanya kwa kutaka wewe kuiridhisha nafsi ya moyo wako na mwili wako. Fanya Mungu anavyotaka, utaona matunda ya Mungu. Mpigie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Tutakwenda kusoma tena kitabu kingine hapa, Wagalatia 5:16. Mzuri. Wagalatia 5:16. Hivyo vipengele mnaviandika kweli? Toa makini hivyo hivyo. Kesho tena tutaendelea na darasa, utaona utakachokiuliza. Wagalatia 5 mstari ule wa 16 nayo inasemaje?
Basi nasema, enendeni kwa Roho,
Basi nasema enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ukienda kwa Roho, tamaa za mwili hazina nguvu. Ukienda kwa kutumia Roho Mtakatifu, tamaa za mwili tayari utakuwa umeziweka down, zitakuwa zimeshuka. Ndio maana Biblia inatuagiza katika Wagalatia kwamba tuenende kwa Roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu imegundua vijana wengi hatuenendi kwa Roho, tupo kama tupo. Lakini utambue kwamba unapoenda kwa Roho Mtakatifu, tamaa za mwili hazitakukuta. Unapoenenda bila Roho, unamkaribisha Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Kipengele cha tatu nafundisha neno na kipengele chake. Kipengele cha tatu kinasema vijana wengi hawajui namna ya kuenenda kwa Roho. Hapo ndio pazuri. Vijana wengi hawajui namna ya kuenenda kwa Roho. Ni kweli, lazima tukusaidie na tujisaidie pia. Sije ukasema labda mimi ndio naenda sana kwa Roho. Tunajisaidia maana tuko ni vijana sasa, ibada semina ya vijana. Kipengele cha tatu narudia tena, vijana wengi hawajui namna ya kuenenda kwa Roho. Tasoma mstari kwanza, nitaelezea kabla sijasoma. Kwa sababu gani vijana wengi hawajui kuenenda kwa Roho? Vijana wengi hawajui kuenenda kwa Roho kwa sababu kwanza, misingi yao haihitaji kumtafuta Mungu. Ndio maana kijana anafanya mambo yake ndivyo sivyo. Tutakwenda kusoma kitabu, tukasome Zaburi 119. Tusome Zaburi 119 ule mstari wa 9, nayo inasemaje?
Jinsi gani kijana asafishe njia yake?
Ni jinsi gani kijana aweze kuisafisha njia yake?
Kwa kutii,
Kwa kutii,
akilifuata neno lake.
akilifuata neno la Mungu. Kwa hiyo kijana, ili uweze kuisafisha njia yako ni lazima utii na kulifuata neno la Mungu, ndivyo utaenenda katika Roho Mtakatifu. Asifiwe Mwokozi. Biblia inatutoa ujinga, inatuambia ni jinsi gani kijana aweze kusafisha njia yake, ni kwa kutii na kufuata maagizo ya Mungu. Tumeshinda kutii neno la Mungu kwa sababu Ibilisi anatutumia sana, na Ibilisi kukutumia wewe, hiyo haikwepeki, lazima akutumie. Ni jinsi gani utakavyokuwa umesimama. Tunaelewana? Huwezi kumzuia Ibilisi kama wewe njia zako ndivyo sivyo, hufuati maagizo ya Mungu. Kwa hiyo nikushauri tu kwamba ni lazima kwamba ili uisafishe njia yako na uwe salama, uenende katika ukuu wa Mungu, uenende katika Roho Mtakatifu, ni lazima kwanza mambo yote usitishe, ufuate Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Kipengele cha 4 kinasema hivi: kukosa maarifa ya Mungu. Kinasema kukosa maarifa ya Mungu. Vijana wengi wamekosa maarifa ya Mungu. Ni kwa sababu gani? Tusome Hosea 46, no, Hosea sura ile ya 4 mstari ule wa 6. Nayo inasemaje?
Na nimeokoka muda sio mrefu. Nitajuaje kwamba naongozwa na Roho Mtakatifu?
Asante. Hilo ndilo sasa.
Naomba
Mtumishi wa Mungu ameuliza swali,
basi nisaidie.
atajuaje kwamba anaongozwa na Roho Mtakatifu na ameokoka hivi karibuni? Ili ufahamu kwamba unaongozwa na Roho Mtakatifu, kwanza unapaswa kurudi kidogo tulikotoka, tunasemaje kwamba tuliko kule nyuma, kwamba ili kabla ya kwenda kujua lazima uwe na kitu fulani ambacho kimekutengeneza kwa ajili ya Mungu, na ili ujue kwamba Roho Mtakatifu unaye ni pale Mungu unapomuita na akakujibu kwa wakati, au ukawa na biashara yako au kitu chako unafanya, Mungu akakutumia kwa wakati. Pengine ukawa na mawazo, lakini ukimshirikisha Mungu mawazo yale anayafuta ghafla. Kwa hiyo kuenenda katika Roho Mtakatifu kunaambatana na wewe mwenyewe una ukoje katika mwili wako. Ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu palipo pachafu. Kwa hiyo jitenge.